Exclusive ndani ya Viwanjani ndipo utakapoweza kupata mambo mbalimbali ya exclusive na Beautiful Kanyigo, si mwingine Rosemary Timzoo Kalugira, na leo hii tunakwenda kuangazia kwenye exclusive na mchezo wa wheelchair kwa maana ya tenesi, mchezo wa wheelchair kwenye tenesi. Tuko naye leo Rehema Saidi. Huyu ni mshindi katika tuzo ambazo zimemalizika hivi karibuni za Baraza la Michezo la Taifa Tanzania kwa maana ya BMT, akiibuka kwenye upande wa wenye uhitaji maalum au kwa upande wa walemavu katika tuzo hizo. Na leo tunanguruma kutoka hapa katika hoteli ya Rungwe Sinza Africa sana, na hapa ndipo utaweza kusikia mambo mbalimbali. Rehema, karibu sana.
Asante sana, nashukuru nako poa.
Mambo vipi? Hongera sana kwa tuzo ya juzi.
Asante sana.
Ulijisikiaje kwanza?
Kwanza nilijisikia vizuri kwa sababu imepita miaka 3 sikupata hii tuzo na nimekuja kupata mwaka huu, hivyo nimejisikia vizuri na imenipa hamasa ya kuendelea kufanya vizuri.
Naam, kama ambavyo nimekuambia, hii ni mara ya pili Rehema akitwaa tuzo hii, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni elfu mbili na ishirini na mbili.
Na ishirini na mbili.
Yes, 2022 katika tuzo hizi, na kama unavyojua kwamba tuzo hizi za BMT hii ni mara ya nne, lakini Rehema ameitwaa 2022 na safari hii tena ametwaa tuzo hiyo. Rehema, hem, tupe historia yako, ulianzia wapi mpaka kuja kupenda mchezo huu?
Tenisi mimi nilianzia nikiwa shuleni. Nakumbuka nilikuwa shule ya msingi darasa la sita hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwalimu pale anakuja kufundisha michezo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nacheza tu kama kujifurahisha, yani utoto ulikuwa unacheza tu ili umecheza. Lakini rasmi nilianza kucheza nikiwa sekondari, nikiwa form 2, na ndipo mwalimu wa mchezo huu Riziki Salum alikuja kutafuta vipaji vya wasichana kwenye mchezo huu wa wheelchair tennis. Kwa hiyo aliona naweza, kwa hiyo akanishauri niweze kujoin kwenye huu mchezo na kuja kunipeleka kwenye mazoezi kila Jumamosi na Jumapili pale Gymkhana Club. Kwa hiyo nilikuwa nacheza mazoezi hivyo taratibu, ingawa nilikuwa sipendi kukaa kwenye wheelchair, lakini nikawa najaribu taratibu, mwisho wa siku nikazoea na kuchaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo na kufanya mashindano mbalimbali ya ndani pamoja na nje ya nchi na kufanya vizuri hivyo.
Ulichaguliwa mwaka gani kama una kumbukumbu kujiunga na timu ya taifa na ulijisikiaje?
2012 ndio kulikuwa kuna wachezaji wasichana watatu, kwa hiyo mimi nikaongezeka kuwa wanne.
Oh, kumbe muda.
Nakumbuka shindano la kwanza kwenda kushiriki ilikuwa mashindano ya kuqualify kwenda World Cup, yalikuwa yanafanyika Nairobi, Kenya.
Wapi hapo? Nchi gani? Nairobi.
So tulichaguliwa wasichana wanne pamoja na wavulana wanne kwenda kushiriki hayo mashindano, na tulienda, hatukufanya vizuri sababu ilikuwa mara yetu ya kwanza.
Ndio.
Tulicheza hivyo ila kujaribu, kwa sababu tulikutana na watu wachezaji mbalimbali ambao wazoefu wa huu mchezo. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema nikirudi nyumbani sitoshindwa tena. So tulipofanya mashindano tulishika nafasi ya nadhani ilikuwa ya tano katika kulikuwa kuna nchi karibia 14, kwa hiyo tulishika nafasi ya tano.
Ndio.
So tuliporudi Tanzania nikaendelea kufanya mazoezi kwa juhudi tangu hapo. Kwa hiyo sikuwa tena nina kuwa wa mwisho au kuwa wa tano. Kwa hiyo nilikuwa nashika namba moja, namba mbili, yaani hapo tatu, sishuki chini ya hapo.
Nini siri ya mafanikio?
Nadhani siri yangu ya mafanikio ni juhudi, nidhamu na kujituma. Nadhani hivyo, na Mungu pia anaona kile ambacho nafanya. Kwa hiyo mimi huwa nikifanya kitu huwa nasema lazima kiwe. Kwa hiyo nikifanya mazoezi huwa nafanya mazoezi kweli, na kuheshimu wengine na kuweka nidhamu ya mchezo, na kuomba sana Mwenyezi Mungu.
Nani mwalimu wako ama kocha ambaye anakusimamia kwa sasa?
Mwalimu wangu wa mchezo huu ni kocha Riziki Salum, nadhani wengi wanamfahamu. Huyo ndio ambaye amenitoa kutoka chini mpaka kufika hapa. Ingawa kuna makocha wengine ambao tunacheza nao, lakini huyu ni the best ambaye ametutoa chini mpaka kufika hatua hii niliyokuwa nayo hapa.
Rehema, kutokana na hali yako ilivyo, kabla ya mafanikio haya uliwahi kubezwa ama kukataliwa?
Mimi nakumbuka wakati tunarudi nyuma sasa, nilipozaliwa baba yangu mimi alisha Alisema alinikataa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naishi na mama yangu pamoja na bibi na ndugu zangu wengine. So nilishakataliwa na baba yangu, kwa hiyo maisha ya kukataliwa yalianza tangu nimezaliwa.
Yalianza tangu day one unazaliwa.
Yes. So nimekuwa, kwa hiyo kwa sababu mimi ni mlemavu, kwa sababu unakutana na watu wengi, jamii ni jamii kubwa, jamii mbalimbali unakutana nazo. So unakutana na watu ambao wengine hawajawahi kuona mtu mwenye ulemavu, kwa hiyo anaweza akakucheka, wengine akaona huwezi kufanya chochote, wengine hata ndugu anakwambia huyu atafika wapi, hata akisoma atafika wapi. Lakini sasa hivi watu wanaona umuhimu wangu, kwa hiyo sababu niko vizuri darasani, sasa hivi niko chuo na kwenye michezo niko nafanya vizuri na ninasaidia wengine pia.
Uko chuo gani na unasomea nini?
Mimi nasoma chuo cha ustawi wa jamii, niko mwaka wa tatu, wanasema finalist.
Okay.
Nasomea masuala ya ustawi wa jamii, ni hivyo. Na nimeanza certificate hapo, nikasoma miaka 3 diploma nikamaliza, na sasa niko bachelor degree mwaka wa tatu.
Nini ndio. Nini kilikusukuma?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2020,
Ndio.
kipindi cha corona. Yeah, so wakati nipo nyumbani mimi nilikuwa nishabezi kwenye michezo. Kwa hiyo nilipomaliza form four sikuendelea tena shule. Kwa hiyo nikawa nimezi kwenye michezo. Kwa hiyo kipindi kile cha corona kukawa hakuna tena kusafiri, hakuna michezo. Kwa hiyo sisi tumekaa tu nyumbani.
Mmekaa tu.
Ehe, sasa hapa familia pia ikasema wewe inabidi urudi shule kwa sababu michezo ina mwisho wake. Kwa hiyo kuanzia pale, kwa hiyo mamangu mkubwa akawa amenitafutia chuo ambao ndio hiki chuo cha ustawi wa jamii. Kwa hiyo nikaja kuanzia hapo shule. Kwa hiyo nilipokuja hapa, kwa sababu nilikuwa sitaki kusoma shule chuo tofauti na Dar es Salaam, kwa sababu nilitaka niendelee pia kuendelea kucheza huu mchezo wa wheelchair tennis. Kwa hiyo bahati nzuri nikapata chuo cha ustawi wa jamii, wakanipokea. Safari yangu ya kusoma ikaanzia hapo certificate, nikamaliza diploma, baadaye matokeo yakatoka vizuri, nikarudi tena kuendelea bachelor.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi niko bachelor three, nimebakisha tu miezi 2 nimalize bachelor yangu.
Hongera sana na Mwenyezi Mungu akutangulie. Siku zimeisha.
Asante sana. Asante sana.
Hakika hongera sana. Naona unatoka mpaka machozi ya furaha kwa sababu hope safari yako ilikuwa ni ndefu, alafu leo unaona kwamba umemaliza miaka 3, umekuja tena miaka 3, umebakiza miezi 2.
Yeah.
Inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie. Naamini itakuwa ni safari ndefu.
Nashukuru sana.
Vipi wenzako unaokuwa nao, ukiachana kule kwenye michezo, wote mnakuwa ni watu wenye uhitaji maalum. Lakini huku chuo hapo ulipo ustawi wa jamii, wenzako kwa sababu mko watu mchanganyiko, wanakuchukuliaje?
Mwanzoni ilikuwa ngumu wakati naanza, kwa sababu nakumbuka darasani kwangu kulikuwa kuna wanafunzi zaidi ya 500, alafu mtu mwenye ulemavu nilikuwa peke yangu darasa zima.
Peke yako.
So ilikuwa ngumu kuchanganyika na watu wengine, kwa sababu nimetoka shule ambayo iko na mchanganyiko ya watu wenye ulemavu na watu wengine kawaida. So nilipofika certificate ilikuwa ni ngumu kusoma na watu wa kawaida ambao wao wengi wao unajua watu tumetofautiana. Kwa hiyo wengi walikuwa wananichukulia kama yaani huwezi kukaa nao hivi ukakaa mkasoma vizuri nini. Wengine hata mkipangwa kwenye grupu wanaona kama huyu atakusaidia nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wakanizoea. Kwa hiyo na mimi ni mtu wa watu, kwa mtu
Hakika Rehema ni mtu wa kujichanganya.
ya ehe ukiniletea mimi dharau, mimi ndo nakuwa rafiki yako kwa sababu nitakuonyesha mimi ni nani.
Ukimuuliza mtu Rehema ni mtu wa aina gani, Rehema ni wa kujichanganya.
So kwa kuonekana vile, kwa hiyo nikawa na marafiki wengi na wengi wakanizoea. Kwa hiyo kwa muda mchache nikawa nimezoeleka na chuo kizima na watu wakawa wananipenda na mimi nikawa maarufu kwao. Kwa hiyo ukienda tu chuo pale kuuliza Rehema, unajulikana mimi ni nani, nalala wapi na ninaishi wapi. Yeah.
Moja kwa moja na mimi tutakuwa unalala pale pale kwenye hostel, si ndio?
Yeah.
Hostel za pale chuoni.
Ndio.
Walikuwa wanakuchukulia vile. Nikimwaza hata baba yako alikukata. Kwanza baba sasa hivi alishai kukubali au ilibaki ni hivyo hivyo?
Nakumbuka wakati nipo form four ndo nilikuwa yaani mara naonekana kwenye TV mara si wapi, yaani nishakuwa mtu maarufu sasa.
Akaanza sasa kujileta.
Ehe, wakaja nikasikia wamekuja watoto wake wananitafuta, walikuja nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo wakaambiwa sisi hatuwezi kuwasaidia mpaka mwenyewe akubali, umeona. Kwa hiyo wengine walikuja shule, nakumbuka nilikuwa nasoma Jangwani Secondary. Kwa hiyo walikuja shule wanajielezea wao ni ndugu zangu nini. Kwa hiyo mimi binafsi sihitaji kinyongo kwa mtu. Sasa mimi Mimi niko sawa, akikubali sawa, asipokubali sawa. Kwa hiyo mimi tangu hapo sijawahi kumuona, lakini alituma tu watu, nasikia tu alishafariki, sasa sijui alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo mimi sina kinyongo, nishamsamehe tangu siku ya kwanza.
Amina.
Inawezekana sio makosa yake, na aliona yeye ni mwenyewe, kuna watu wanachukulia ukizaa mtoto mwenye ulemavu ni mkosi, si nini. Kwa hiyo sana yeye aliangalia kwa upande huo, huwezi kumlaumu. Kwa hiyo mimi nilishasamehe tangu muda mrefu. Kwa hiyo mimi niko free, kama yeye alishafariki, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Najua tu niko pamoja na watu ambao wananijali na wanajua mimi ni nani. Yeah.
Rehema, katika hii jamii ya wenzako ambao uko nao pale chuo, ukiwa unatoka kwenda kuwakilisha kimataifa, unakwenda na unafanya vizuri kama hivi, wanakuchukuliaje? Na hasa pia hiyo tuzo ambayo pia umeipata juzi?
Kwanza niko na watu ambao wananijali sana, kwa sababu nikiongelea watu ninaosoma nao na watu ambao niko nao jamii yangu ya chuo, ni watu ambao wananijali na wananipenda sana.
Oh,
Hata wakisikia ninakwenda kuwasilisha mashindano, huwa wengi wanajitokeza kunisindikiza, wengine wananitakia kila la heri, na wengine hata nikiwa narudi wanakuja kunipokea pale chuo.
kushiriki mashindano ndio.
So ni watu ambao ninaishi nao vizuri na wanathamini sana kipaji changu, sio wanafunzi, sio walimu, watu wote wanajua nini nafanya na napewa muda mzuri, hata kama nikiwa kipindi cha mitihani na ninakuwa ninahitajika pia kuwakilisha nchi, huwa napewa ruhusa na nikirudi huwa napewa nafasi ya kufanya ile mitihani ya.
Wow, nafasi ya ku okay. Labda ni kutoka nipate kutoka kwako Rehema, unajisikiaje unapobeba heshima ya taifa kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwanza mimi najisikia vizuri sana kwa sababu nimekuwa nikiwahamasisha vijana wengi hasa wenye ulemavu na wengine wasiokuwa na ulemavu, kwa sababu nimekuwa nikifanya vizuri kwa muda mrefu. Pia nilikuwa nikiwaonyesha watu kuwa hata kama una ulemavu unaweza kufanya chochote na ukafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri sana, ingawa sapoti imekuwa ndogo sana, kwa sababu mpaka nashiriki mashindano unakuta kupata sponsors ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ninaipitia, kwa sababu ukiona nimesafiri ujue kuna vitu vingi umepitia kwa mpaka kupata sponsors, kupata tiketi, sio accommodation nini, ya ndivyo.
Okay, tunayezungumza naye ni Rehema Salim, huyu anashiriki mchezo wa wheelchair wa tenesi na ni mtu mwenye uhitaji maalum. Unaweza kuona kwamba kuna wakati mwingine anazungumza anakuwa na machungu kutokana na hali yake, lakini ni mtu ambaye amekuwa akipeperusha vyema bendera ya taifa kwa kuweza kufanya vizuri. Niseme tu wewe kama mdau ambaye unaguswa, tumeona juzi ametoka kupata tuzo ya BMT, ni tuzo ya pili 2022, lakini na mwaka huu pia ameweza kupata tena tuzo hiyo. Kwa hiyo anapata shida, kuna pengine labda ni baadhi ya vifaa. Tupate fursa kwa hivi sasa kumsikia yeye mwenyewe ni vitu gani ambavyo angetamani wewe kama mdau, lakini na kwa upande wa serikali. Na hapa tulipo sisi tuko maeneo ya Rungwe Hoteli, maeneo ya Sinza, Afrika sana. Rehema,
Yeah.
wadau ungetamani wakusaidie nini ama serikali yako?
Binafsi kikubwa zaidi nahitaji usafiri. Usafiri umekuwa changamoto sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi natumia daladala, saa nyingine natumia usafiri bodaboda au bajaji. Kwa hiyo lazima uwe na pesa kwanza kwenda sehemu moja kwenda mazoezini, kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo usafiri ni changamoto kubwa. Cha pili ni vifaa vya michezo. Kumekuwa na changamoto sana ya vifaa vya michezo kwa sababu tunatumia vifaa ambavyo vipo vya zamani, sio ambavyo vinatumika kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji vifaa vya michezo kama wheelchair tennis, zile wheelchair za tunazotumia zimekuwa yaani ziko yaani ukifananisha na zingine tunazoziona kwa wenzetu ni tofauti na wheelchair hizo zina gharama kubwa sana kuzipata kwa sababu zina gharimu karibia hata milioni 9, milioni 8 baskeli moja, na lazima uwe umepimwa.
Zimezeeka, sio hizi za kisasa. Wako mbele zaidi.
Kuna wengine wana changamoto ya mgongo, wana changamoto ya miguu, kwa hiyo lazima uwe umepimwa na kujua unatumia baskeli gani.
Okay.
Kwa kwetu sisi Tanzania tumekuwa na changamoto hiyo ya vifaa vya michezo, na ni muda mrefu sasa tumekuwa tukiomba sana, lakini bado hatujapata hivyo vifaa. Kuna baskeli mbili tu ambazo ni nzuri ambazo zinaendana na wengine pia, lakini tumekuwa tukitumia watu wote. Sasa inakuwa inachoka kwa sababu kila mtu anaitumia, kwa hiyo inakuwa inachoka haraka na kuharibika haraka.
Oh. Anaitumia.
Lakini kama tukipata baskeli kila mtu ya kwake, inakuwa rahisi kuitumia kwa muda mrefu na kufanya kazi pia kwa muda mrefu. Kingine ni kupata wadau wa muda mrefu, kwa sababu huu mchezo wetu unahitaji wadau pia. Kupata wadau ambao una uhakika, mimi mwezi huu nashiriki mashindano haya, una uhakika wa kwenda kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kupata wadau ambao wanaweza kuwa kutusaidia na kuweza kufika mbali, kwa sababu kama sasa hivi tunajiandaa na mashindano yanafanyika nchini South Africa mwezi wa 6 tarehe 27. Kwa hiyo mpaka sasa
Mwaka huu.
tumekuwa na changamoto ya kupata hizo tiketi na accommodation. Kwa hiyo tiketi na accommodation ya kwa hiyo ni changamoto pia, wadau wamekuwa changamoto sana.
Rudia tena. Tiketi pamoja na accommodation, ndio.
Kwa hiyo mpaka inafika siku ya mashindano sasa tunaenda wawili au mmoja anaenda, mara nyingi huwa ninaenda mwenyewe au wanaenda tunaenda wawili. Kwa hiyo ni changamoto na wachezaji tuko wengi.